Kuwafikisha sisi kufika katika siku hii ya leo, siku ambayo tulikuwa tuna hamu nayo tokea umeandama mwezi wa Ramadhani, basi tulikuwa tunaiwaza siku kama ya leo. Nafikiri kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa hawazi kwamba kuifikiria Idi na kuimisi. Kwa nafikiri kila mmoja alikuwa ameimisi Idi, na mashallah Idi iko mbele yetu. Kwa ufupi wa shukurani, nilitamani sana sote kwa pamoja tuseme alhamdulillah. Wapenzi wa Allah, jambo la pili, tuwe na husnu dhanni kwa Mungu, tuwe na dhana njema kwa nani? Kwa Allah. Na dhana njema kwa Allah kwa maana kuwa na yakini na Mungu kwa kile ambacho unachokitaka kwa Mungu. Kama utakuwa haukuwa na yakini kwa Mungu kwa kile unachokitaka, basi itakuwa wewe umefeli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana watu wengi ustadhi, tunakuwa tunafeli kwa sababu hatuna dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hata unapoomba dua, kama haukuwa na yakini Allah atakukubalia dua yako unavyotaka wewe, Allah hawezi kukubalia. Hata kama atakukubalia, basi atakupa kwa moja ya mambo matatu, kwa sababu unapoomba dua ukiwa na yakini na dua yako, Allah atakukubalia kwa moja ya njia tatu. Ma min muslimin yad'u Allah bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahmin illa a'tahu Allah biha ihda thalathin. Hakuna Muislamu yoyote akamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua, kwenye dua hiyo hakuna madhambi na wala hakuna nia ya kukata udugu, Mwenyezi Mungu atampa moja katika mambo matatu. Ima ayuajila lahu da'watahu, ima ataharakisha yale maombi yake, atamkubalia kwa haraka. Wa ima an yaddakhiraha fi akhirah, na ima maombi yake yale atayachelewesha, atayaweka mpaka akhira, atampa. Ambia bwana, uliniomba utajiri, basi mimi nakupa pepo tena na kujengea mji, wa peke yako katika pepo. Unasemaje? Raha si raha? Subutu. Lazima wataitikia wachache, kwa sababu tuliokuwa na yakini na mambo ya akhera tumekuwa wachache sana. Raha si raha? Subutu, kwa sababu peponi kwenyewe uingii mpaka ufe. Na masiala, yaani kuna watu hapa ustadhi hawataki wabahatike Lailatul Qadr, hawataki kwa sababu anasema ukiomba pepo unakufa. Sasa kama ukufa utaingia peponi? Mbona mawazo ya kijinga yale? Yaani unataka nikiomba pepo nitakufa. Sasa unataka ombe. Mimi nitaomba niwe hela, nipate hela, niwe tajiri, nisiwe maskini. Sasa alikwambia tajiri yafi nani? Mbona mawazo yako na kwa mawazo ambayo mtu kashiba sembe kalala? Mzee, yaani kufa kupo tu. Ukiomba pepo kila Lailatul Qadr utakufa, kama ukuomba pepo utakufa, ukiomba chochote kile ustadhi utakufa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ima atakupa kwa wakati, ima atakucheleweshea mpaka akhera, ima atakuondoshea baya la mfano wa kile ulichokuwa umekiomba. Kwa hiyo na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakukubalieni. Hii ni fi mudhari. Fi mudhari inatafsiriwa lilhali wa lilistiqbali. Usije ukawa na shughuli kwa Mungu, nimemuomba mwaka wa tatu sijapata, sijui kwenye kuwaje, sijui mna Mungu nalo, kwa sababu huna dhana njema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama uko na Mungu utakuwa na nini? Unataka ukatae una Mungu? Kwa sababu Mungu mwenyewe ufikirie vizuri. Umekosa kidogo, kuna kijana mmoja yeye kaenda pwani kakosa. Umeelewa sijui? Basi siku ya pili kaenda tena akapata ngisi.
Hata huko wajali akawarushia kule kule, akasema wewe Mungu anakuonyesha Mungu mchafu, achukua ndizi wako. Mungu ana shida ya ndizi? Allah ana shida ya ndizi? Inna Allaha ghaniyyun wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu ni kiboko na nyinyi wote mnahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo unastaajabu wewe umeomba miezi mitatu, Nabii Ibrahim kaomba miaka, anaomba mtoto. Nabiullahi Zakaria tumesoma hapa, kaomba miaka, anataka mtoto, mpaka inafikia hatua na kuwa wazee. Mungu anawabashiria watapata watoto, waamini. Allah atakubalia dua zao. Hao ni mitume hao, hawajapata kucheza singeli wala kucheza nini, mitume hao, lakini wameomba dua miaka kwa miaka, Allah akubariki. Wewe nani? Singeli kwako, taarabu kwako, kirusha roho kwako, kila kitu. Alafu nataka Mungu akuombe siku mbili tu, naomba dua na kukubalia. Huo ugoro, una ubora, unamuolea Mungu. Tuwe na yakini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasin billahi dhanna, kuwa na dhana, tengeneza vizuri dhana zako kwa Mungu. Allah kuna mambo amekupa wewe, laiti kama atakupokonya mambo hayo kwa maneno yako machafu kwake, ustadi, utajuta. Akupokonye tu macho. Wewe unamuona hafai kwa sababu kakunyima hela, maana wote tuna shida ya hela wote, na kila mmoja akiambiwa omba, basi ya kwanza atasema nataka nyumba nzuri, cha pili nataka nipate hela, nipate mtaji mkubwa wa kuuza magari, nipate na gari ya kutembelea. Ndio sasa ukishapata hata hela mafuta huna. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, nawahusia sana katika nchi yetu hii ya leo, tuwe na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Na Mwenyezi Mungu anasema ana inda dhanni abdi, mimi niko katika dhana njema za mtu, hina dhakarani, pale atakapokuwa amenitaja. Akinitaja peke yake na mimi nitalitaja peke yangu, akinitaja katika kundi na mimi nitalitaja katika kundi kubwa zaidi kuliko hilo. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatupenda sana kuliko wewe unaofikiria. Kaa ustadi, uelekee Mungu wako kwa haja unayohitajia. Ustadi, kuwa serious naye, onesha mapenzi na Mungu, Allah atakupa. Allah atakupa tena wakati atakaokupa wewe huwezi kutarajia. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa jangwani, ametembea na ngamia wake, kenda kufika jangwani pale kachoka, kamfunga yule ngamia wake, kalala. Alipoamka ngamia yule amuoni, ngamia amuoni, yuko peke yake, hakuna. Kahangaika yule bwana, kahangaika, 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 asubuhi mpaka yule bwana anakata tamaa, katafuta kichaka, kalala. Kalala, akiamka namuona ngamia huyu pale. Basi anamwambia Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Yaani mshida tilfaki mpaka kukosea, anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi mola wako. Min shida tilfaki. Kwa hiyo Waislamu tuwe na dhana njema na Mungu wetu aliyetuumba, na kama hatukuwa na dhana njema, dua zetu zitakuwa changamoto. Tuwe na dhana njema. Tumewaombea katika mwezi wa Ramadhani wazee wetu, Mwenyezi Mungu awaache huru na moto. Tumeomba katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tuwe na dhana Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini vile vile tumeomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi. Tuwe na husnul dhani kwa Allah, tuwe na yakini Mwenyezi Mungu atukubalia dua yetu, atuingize peponi. Tumeomba katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atuepushe na ugumu wa maisha. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa na yakini hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya tasihili, atafanya wepesi katika maisha yetu. Lakini sio unaomba dua alafu baadaye hauna naye kabisa Mungu, ustadi utakuwa ni mwenye kufeli, kufeli 100%. Waislamu, baada ya kuzungumza haya, isiwe ni wenye kuwachosha, Leo ni siku ya furaha, sasa hivi saa 2:40. Nafikiri kwamba hiyo ni sehemu ya kuweza kutoka kwenda kujiandaa na Idi. Mwezi huu unakuwa sio kama mfungo tatu. Mwezi huu unahitajika kwamba mambo mengi watu wajitegemee tegemee wenyewe. Mwezi mfungo tatu alhamdulillah, wanakuwepo kwetu bakaratu, ng'ombe wanakuwepo wengi, na hivi watu wanakuwa bize na kudoea vichwa vya ng'ombe, mikia. Lakini mwezi huu hali inakuwa taabani, mwezi huu wa kutoa sana, kutoa sana mchele. Tuangalie majirani zetu wao wanakula nini, tuangalie majirani zetu wanakunywa nini. Usile peke yako ustadi, ndio usile peke yako wewe, hata nusu umalize, nusu umalize. Pilau unapika kilo 5, mko watu watatu tu na nani. Wapeni jirani, waiteni kwa mapenzi, mwite jirani yako, mlinganie aje kula pamoja nawe chakula. Una nini ustadi? Ukila naye ndo nini? Tunapita tu, kesho kesho kutwa hakuna shida. Kina mengi hao wote walikuwa na fedha chungu mzima, sasa hivi wanajitumilia tu hapo. Kina Magufuli watu chungu mzima, ziko wapi? Watu chungu mzima sasa. Wewe unazitafuta, wenzio washaziacha, hazina nafasi. Tutumie na wenzetu, iko kidogo tu, kagua ndio, vipi mambo mazuri? Ndio hivyo jirani, mpe shilingi 10,000 akale. Ukiacha fitini, mpe shilingi 10,000 akale. Huyu ndio Muislamu. Rahimallahu mraa samhan idha baa wa idha tada wa idha ishtara. Samaha Allah, rahimallahu mraa samhan idha baa wa idha ishtara wa idha tada. Mtume anasema hivi, amemrehemu Mwenyezi Mungu mja afanye ihsani pale atakaponunua, afanye ihsani ikramu pale atakapokuwa ameuza, afanye ikramu atakapokuwa amenunua. Ikramu katika kununua vipi? Inakuwaje ikramu katika kununua? Unamkuta mtu anauza kitu chake, anauza fagio ili za kusimama, akashika fagio zake mbili tu, anauza shilingi ngapi? Shilingi 2,000. Wewe unaangalia shilingi 2,000 siku ya Idi inamtosha huyo. Fagio moja shilingi 2,000. Auza kiuza fagio mbili anapata shilingi 4,000. Huyu itamtosha shilingi 2,000 siku ya Idi. Unaambia nani naitaka? Unampa shilingi 2,000 eh? Unampa shilingi 10,000. Unazitaka zote zile shilingi 10,000. Hiyo ndio sasa ikramu. Unachukua zile fagio, unaondoka nazo, unampa shilingi 10,000. Ataenda kununua nyama robo, atapata na mchele, atakula na watoto wake. Lakini waidha stara, na pale atakapokuwa ameuza, amenunua, utakapokuwa unauza kitu, mathalan wewe mfano wa kununua, sio hivyo? Mfano wa kuuza, uko katika ofisi yako, kaja mtu amwangalia mazingira yake, anataka nini? Anataka chenga. Wewe siku yetu anataka chenga, akachukua kidogo kinani kidogo, anataka chenga siku ya Idi, akachukua kidogo kumbi. Haya, unaweza pamoja, mama au baba, chenga hizi nini leo? Nataka nikapike na vijana, mbea sawa. Hizi chenga bwana zinauzwa shilingi 5,000. Huu mchele huu tunauza shilingi 2,000. Na haja kuwa mchele unauza 3,000, chenga shilingi 1,000. Chenga zinazozitaka wewe baba inauzwa shilingi 5,000 kilo kwa bei ya leo. Unazunguka unataka kumfanyia nini? Ihsani. Lakini mchele unauza shilingi 2,000. Unasemaje? Basi nipimie huo mchele kilo moja, unamwekea kilo 2. Sawa? Mwekea kilo 2, pale umefanya ihsani katika kufanyaje? Katika kuuza, umemwangalia mtu mwenyewe hali yake ilivyo. Ustadi, dini ngumu, lakini dini nyepesi sana. Kama utakuwa unafanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutafuta njia ya kuweza wewe kukutengenezea jambo lako. Waislamu, baada ya kuzungumza haya, inshallah tutatia hati hapa, tutaomba dua, inshallah tutakuwa ni wenye kuhusiana nasi. Tunawashukuru kwa kushirikiana pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee milango yetu ya kheri, milango ya riziki. Inshallah Ramadhani iwe imeondoka, iondoke na tabu. Kila aliyekuwa amelima, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kipato, na yule mwenye kazi zake inshallah Mwenyezi Mungu amfungulie. Yule ambaye hajajenga inshallah Mwenyezi Mungu ampe nyumba. Yule ambaye anadaiwa pango inshallah Mwenyezi Mungu ampe hela kulipa pango. Na kila mmoja mwenye tatizo lolote lile inshallah, kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani na Idi yetu hii, basi tuwe na dhana njema kwa Allah, atatuondolea matatizo yetu inshallah.